Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
E bana, mimi nilikuwa naangalia kwenye Twitter mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava anaitwa Maua Sama. Alitweet tweet moja hivi kazua kidogo tafrani kwamba akasema wanaume wengi wanadhani kwamba mwanamke asiyeomba hela ndo mwenye mapenzi ya kweli. Ili jambo nalionaje? Karibu sana, hii ni OSTV, mimi ni Twalib TZ na hii ni exclusive interview leo hapa tukiwa katika studio za Beyond Records. Of course tuko maili mbili hapa na tumekuja pia kumtembelea producer wa hii studio ambaye anaitwa Papa, bonge moja la producer. Tunafahamu kabisa kwamba ukizungumzia maproducer ambao wanafanya vizuri pia kwenye kiwanda cha mziki wa Dodoma hapa, huwezi kumsahau kumtaja Papa kwa sababu anafanya vizuri sana, kazi zake pia zimekuwa zikionekana. Tukaona kwamba yo, kwa nini tusiweze kuja kumtembelea hapa tuweze kufahamu madini mengi ambayo ako nayo, aweze kutufahamisha pia. Hii ni OSTV, mimi ni Twalib TZ and of course tunaenda kuzungumza na Papa. So kama vipi unaweza ukanifuata hapa ndani uweze kufahamu jamaa na madini gani, lakini issue ya msingi ni moja kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli hii hapo pia ili tuweze kwenda sawa zaidi. Twalib TZ, tuenzetu ndani tukazungumze na Papa. Yo bana, noma sana. Yani kabla sijafika tu mdundo ambao nausikia hapa ndani ni kwamba kuna hit zinapikwa pia hapa ndani, so mzuka ni mwingi. Lego lego lego. Eh bana, sawa, tuko ndani ya studio za Beyond Records. Mimi ni Twalib TZ, tayari niko hapa pia kuweza kupiga story na mshikaji yuko anapika pika pale vitu vitamu vitamu, unasikia mdundo, mambo yanakuwa mazuri kinoma. Lakini nimekuta washikaji pia wengine hapa. Oya, ni aje mzee? Eh bana, vipi wakuu? Kama kawa. Ni washikaji ambao wako hapo, pengine pia nao wana madude yao ambayo yanaenda kupikwa hapo. So mpango mzima ni kwenda kuongea na mshikaji afu tufahamu yale yote ambayo tulikuwa tuyajui kuhusu Papa. So stick with us. Okay, sawa, tuko na Papa hapa pia, tutapiga naye story mbili tatu. Hii ni exclusive interview, naomba nirudie tena kusema exclusive interview ya OSTV Tanzania na Twalib TZ ndo ambaye nakuendeshea pia huu mchongo hapa, itakuwa mpango mzima. Bana, ni aje mzee?
Kama kawa.
Kama kaa babu.
Hakika mwanangu.
Hakika mwingi uongo. Sawa, mimi ngoja nitulie kwa hapa bana.
Nakubali kwa hakika.
Kama kideo kitanipata itakuwa mzuka zaidi. Bana, unaitwa Papa mzee wangu?
Papa.
Papa.
Yeah.
Why Papa kwanza?
Papa. Papa bwana ilitokeaga kanisani. Mimi nimekulia kulia sana kanisani. Kwa mimi jina langu kabisa naitwa Paulo. Sasa ni ile church pale wazee utani utani, unajua Papa Benedict yule, Papa Paulo, si Papa Paulo wa pili nani? Kwa wazee wakawa wanaunganisha tu Papa Paulo.
Karuka nalo hilo Papa.
Kwa hiyo nikaanguka nalo.
Bana, kwa wale ambao walikuwa nadhani kwamba papa imetokana na samaki bana, acheni hizo mambo. Papa sio samaki bana, papa ni mtu kabisa, au sio? Bana, sawa. Leo tumekuja kutembelea bana kama OSTV hapa kuweza kufahamu mishe nyingi sana ambazo unazifanya. You know kwamba hatujawahi kufika hapa, so tumeweza kupata taarifa zako, unajua, kuweza kufahamu nini ambacho unakifanya. Mimi nataka kwanza tufahamu Papa ni nani? Who is Papa? Yani ukisikia Papa Dodoma pale ukimtaja Papa, yani Papa ni nani? Yeye mwenyewe anaweza akajielezeaje?
Papa ni mwanamuziki. Yaani mwanamuziki, nikisema mwanamuziki inabeba vitu vingi. Kwanza ni mtayarishaji wa muziki, ni mtu ambaye anaweza kupiga vyombo vya muziki, lakini pia ni muimbaji. Ya, msanii ni mtu ambaye anaweza akaimba peke yake au anaweza akafanya kitu kimoja cha sanaa, lakini mwanamuziki ni mtu ambaye anaweza akapiga vyombo, anaweza akaimba, anaweza akatayarisha muziki na kucompose na kila kitu. Yeah.
Okay, sawa. Kabla hatuja kwenda mbali sana, nilikuwa naomba tumfahamu Papa kihistoria kidogo, historia fupi sana ya Papa, kwa kuielezea kwa uchache sana. Unaweza ukaielezeaje?
Historia fupi ya Papa. Papa bwana ni mzawa wa Dodoma, mkoa wa Dodoma kabisa, ni mwana Dodoma halisi. Anatokea sehemu moja inaitwa Mlali, wilaya ya Kongwa huko. Yeah. Historia ya muziki kwenye utayarishaji, yani alianzia tu ghetto kufanya fanya, kutoka hapo akaingia Bioni, hajawahi kuondoka kama Messi hivi. Yeah.
Sawa, huyo ndo Papa bwana. Yeye anajifananisha na Messi. Messi kuanzia akae Barcelona, mzee wangu yule hajawahi kutoka wala atakufikiria kutoka. Okay, sawa, it's okay. Lakini tuanze kuangalia sasa, for how long umekuwa kwenye tasnia ya muziki. Mimi namfahamu Papa kama producer zaidi kuliko kwenye muziki, japo najua pia unafanya muziki, lakini sana na upo kwenye production zaidi. For how long umekuwa kwenye production kwa hapa Dodoma? Umeshafanya kazi kwa muda gani pia?
Kwanza for sure kabisa mimi mwenyewe nimejiweka sana kama mtayarishaji wa muziki. Sijajiweka kama yani niko rasmi kwenye kuimba. Na kinanibeba taswira yangu ni utayarishaji. Nina mwaka toka 2017. Toka 2017 ndo nilifika Beyond rasmi mpaka leo hii, kwa ni mwaka kama watatu wanne hivi. Yeah.
Unafanya pia. Kwa nini unahisi Papa ni mkubwa kwenye production Dodoma? Kwa nini Papa yani anaonekana kama ni producer fulani ambaye ni mkubwa hivi? Why Papa kwenye ukubwa huo wa production Dodoma?
Kwanza kabisa naamini katika Mungu. Yeah, ni mipango ya Mungu. Mungu ndo kanijalia hichi ninachokifanya. Ni talent ambayo nimejaliwa na yeye. Lakini pia naamini katika wakati. Kwa ni sehemu niliyofikia ni sehemu sahihi ambayo wanajua kabisa ufanye hichi katika hatua hizi, ukifanya hichi unapata hatua hizi, unapata hatua hizi mpaka kunifikisha hapa. Ni uongozi wangu, ni juhudi na bidii za uongozi rasmi. Yeah.
Okay, sawa. Tukiachana na hayo pia, ningependa kufahamu mpaka sasa hivi ushafanya project na wasanii gani ambao ni wakubwa? Maana nafahamu zipo, lakini unaweza wewe mwenyewe kwa kusema mwenyewe wasanii gani ambao ni wakubwa ushawafanya katika kipindi cha miaka 3 tu ambayo umeanza production. Ushafanya project na wasanii gani ambao ni wakubwa unaona yo hii inanipa mwangaza bana, one day pengine naweza nikafika kule?
Kwanza nikisema ni hesabu ndugu yangu nitashinda. Yeah. Lakini wasanii ambao naweza nikawa mention haraka haraka, kazi yangu ya kwanza kabisa, kwanza mimi kuwa kama mtayarishaji wa muziki, kuachiwa, yani wewe ukaanza kumfuatilia Papa kwamba Papa alianzia wapi. Mimi kazi yangu ya kwanza kuachiwa ilikuwa ni ya Chidi Benz Govinda. Kwa unaweza kuanzia kuimagine hapo kwamba nimefanya kazi zimenipa mwangaza kiasi gani, kwa sababu kazi ya kwanza mimi kuiachia inaitwa Govinda. Nilikuwa moja kati ya comeback za Chidi Benz baada ya kupumzika na kupitia changamoto nyingi. Kwa hiyo ni kazi ambayo ilizingatiwa ikafuatiliwa pia na ilimpa heshima kwa design fulani, wakaona huyu karudi afu bado anafanya. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ndo kazi yangu ya kwanza. Kazi zipo nyingi za kina Ben Pol, kina Linex, kina nani. Yeah.
Okay, sawa. Unaweza ukajifunza jambo moja tu kwamba inawezekana sio kwamba kila mtu anaanzia chini. Kwa taswira ambayo umeniambia ni kwamba inaonekana brother umeanzia juu bana. Yeah, noma sana. Brother kaanzia juu bana, kaanza kurekodi na msanii mkubwa, alafu ndo baadaye anaendelea kuwapa nafasi pia wasanii wadogo. Kumekuwa na tuseme sio ni kama mkumbo fulani hivi kwa baadhi ya maproducer pia. Tumeona maproducer ambao walikuwa wanafanya vizuri pia hapa Dodoma, wengi pia wameweza kutoka na kwenda Dar.
Yeah.
Papa ana mwanga mkubwa pengine sana, angeweza kwenda kule na akafanya vitu vikubwa zaidi. Kwa nini ameendelea kubaki Beyond Record?
Naweza nikasema mimi mtayarishaji wa kwanza ambaye nishawahi kufanya kwenye industry ya Dodoma na vitu vikafika miles hizo ambazo watu wanaviona juu. Kwa imani ya watu wote wanakuwa wanawaza kwamba ukiwa mkoani ufanye kitu hauwezi ukafanya kitu kizuri au hauwezi kutoboa mpaka uende Dar. Ukifika Dar ndo unaweza ukapata connection na kutoboa, lakini mimi hapa hapa na connection na nakwambia nimefanya kazi na wasanii 80% ya mainstream na bado nafanya kazi zangu hapa hapa, zinafika huko juu, zinafanya vizuri na nafanya kila kitu, interview zote na media zote nafanya. Yeah. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho najivunia sana na nahisi ni mfano bora kwa watu wengine kwa kuamini kwamba unaweza kufanya kitu sehemu yoyote ilipo, kitu kizuri kinajiuza. Imenifanya nimekuwa proud kwa sababu najua kabisa sehemu niliyopo ni sehemu ambayo pia inatazamika kimuziki. Yaani mtu akitoka Dar akifika Dodoma, hata kama yeye ni msanii mkubwa kiasi gani, akifika Dodoma style yake ya kwanza ni muziki. Lazima ataulizia studio, ataambiwa kuna Papa. Kwa imenipa mwangaza kuona mimi naweza nikafahamika katika baadhi ya sehemu Tanzania na watu wakajua nipo Dodoma. Yeah, sio kila kitu kizuri kifuate Dar. Yeah.
That's cool. Unafikiri nini ambacho kimekufanya uwe tofauti na maproducer wengine? By the way, kuna mtu nimewahi kumsikia aliwahi kusema bana, yule Papa bana, yule mwamba kama ana vidole vya dhahabu hivi. Yaani ndivyo anavyofanya. Nini ambacho kimekufanya yani uwe tofauti yani na producers wengine pia hapa?
Majaliwa ya Mungu, yani ni talent tu, kwa sababu mimi nimeanza kuwa napiga kinanda au nimeanza kukulia katika malezi ya muziki kuanzia udogoni. Yani mimi nimezaliwa mamangu anafundisha kwaya, kwa hiyo nimezaliwa kwenye malezi ya muziki. Nimeanza miaka 8 napiga kinanda, nategemewa na kwaya kabisa. Kwa hiyo Sikufanya production kama producer ambaye labda kakulia tu library anaanza kugusagusa kakuta FL anaanza kujifundisha fundisha. Mimi nimekuwa naujua muziki kabisa. Kwa hiyo it means ninavyofanya kazi, nafanya kazi ambayo naijua, yani nafanya muziki. So sio mtu ambaye labda nimejifundisha program, nimejua, nimeangalia tutorial YouTube, sijui nini. Nafanya kitu kutoka ina, yani yeah.
Unacho.
Yeah.
Okay, sawa. Kwako producer gani ambaye unasema kwamba hapa Dodoma unaona anakuja vizuri, kwamba hata siku moja, yani kama ukisema wewe unatoka unaweza ukamwachia kiti chako?
Binafsi kwanza naomba niseme mimi nahisi labda ni mitazamo ya watu, lakini mimi sina kiti. Yani mimi sio producer mkali kuliko maproducer wote Dodoma. Wapo watu wakali. Kama tulivyosema ni swala la nafasi na muda. Yeah, lakini kuna producers wengi wanafanya vizuri wengi, ambapo nikisema niwataje sidhani kama naweza nikamaliza, lakini wote ni producers wakali sana. Yeah.
So why inaonekana hivyo yani? Kwa sababu tushaongea na baadhi ya producers wanalalamika kwamba ushirikiano sio mkubwa kiasi hicho.
Yani kila mtu unajua akishafanya kazi moja ikapigwa nyemo, ikapigwa kwenye kali za domo, ikazungumziwa vizuri, basi yeye anaanza kujiona yeye ndo mwamba, yani hawezi tena kushare idea na mtu mwingine. Anaanza kuona hata kama alikuwa anamsikia msikia Papa labda unani, anaanza kuona mimi na compete naye yule aniwezi, mimi kazi yangu yenyewe ndo hivyo inasifiwa nini. Kwao ni kulewa sifa na watu kufanya vitu vidogo afu kuanza kuchukulia matokeo makubwa vichwani. Yeah, kwa nafikiri ushirikiano unavunjwa na producers wenyewe. Mimi binafsi nina ushirikiano na producers wengi sana. Hapa nimekutana na maproducer ambao nilikuwa nawasikia toka hata sijaanza kufanya utayarishaji, kina Bro Cyrus na wengine kibao, kina Dash, kina nani, kina Dabo. Wote ni mabro ambao nimewakuta, naheshimiana nao. Naweza nikampigia Dabo anakuja ananisaidia, nikampigia Dash ananiletea labda kama ni kitu ya anashirikiana nao, lakini sijawahi kuwa kwenye hiyo list ya kuanza kuvimbiana au kuanza kumhofia producer yeyote kiasi kwamba nianze kuvimbiana naye au kutokuwa na ushirikiano naye. Yeah.
That's cool. Papa anasimamia wasanii?
Papa anasimamiwa.
Yeah.
Yaani Papa mwenyewe anasimamiwa, kwa wasanii hao na Papa wote nafikiri wanasimamiwa na uongozi.
Wa Bill.
Yeah.
Oh yeah. Unaweza ukanitajia wasanii wachache ambao wanapatikana kwenye
Of course ni wachache pia hata hivyo. Kwa kuna Nito, kuna msanii anaitwa Nito, kuna msanii anaitwa Kevin Scapla, kuna msanii anaitwa Yes, kuna msanii anaitwa David Codman.
Oh yeah.
Yeah, kuna Aida Riskoda. Yeah.
Speaking of Nito, Nito ni msanii ambaye anafanya vizuri by the way.
Yeah.
Lakini mbona hapo katikati hivi kama kapoa, wewe ndio producer wake. Unadhani shida iko wapi hapa katikati hapa?
Shida ilikuwa ni mipango.
Yes.
Nafikiri mwanzo walifanya kazi alafu kuna hatua ambazo tulikuwa tunazihitaji.
By the way, aliachia Inachoma.
Yeah.
I think ndo project ya mwisho, sio?
Yeah.
So vipi, mbona kulikuwa kama kuna gap fulani kubwa hivi? Yeah.
Inachoma yenyewe haikuwa official track. Yaani Inachoma ni ngoma ambayo mimi nilimpatia tu. Lakini yeye alitoa, alikuwa uweze amini, alikuwa nje ya mji kabisa, hakuwa hata hapa. Aliachia yeye mwenyewe siku ya birthday yake, kajisikia kaipandisha YouTube. Ndio maana hata wimbo hakuwa na mipango mingi wala hakufanya media tour kabisa. Nafikiri tuombe Mungu kama tukifanikiwa uzima, mwezi mtukufu ukiisha, Nito ana ngoma na Belle 9 ishaisha na video kila kitu. Nafikiri ndio project ambayo inabidi aanze kuiachia. Hizo zingine zilikuwa ni chini ya hatua au chini ya mipango.
Oh yeah.
Yeah.
So sawa, iko hivyo bana. Huyu ni Papa, moja kati ya producers ambao anafanya vizuri sana. Mimi na appreciate sana kazi yake pia. Anafanya vyema sana kwa hapa Dodoma na imekuwa ikifahamika hivyo pia, moja kati ya producers ambao ukitaja producers wakali watatu Dodoma, ukiacha jina la Papa, mzee wangu unaweza ukaingia motoni bila kujua. Si unajua zile. So tunaenda mwishoni mwishoni hapa. Hakuna kazi ambayo inakosa challenge.
Yeah.
Challenge gani ambayo imewahi kukupata Papa hadi ukasema dai bana, yani mimi kwa producer bana ndo inakuja swala kama hili, why man?
Changamoto ambayo ishawahi kunikuta mara kadhaa ni swala la kiufundi kidogo. Unajua vitu vyetu vya umeme hivi, teknolojia kidogo sometimes ina changamoto. Kwa hiyo nishawahi kudediwa na kompyuta zaidi ya mara tatu. Yani unakuta upo kwenye project, kwa mfano hiyo project ninayokuambia Chidi Benz, nilidediwa na kompyuta, Chidi Benz ikasimama kwenye mic, kompyuta ikazima, afu ndo imezima moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa ni swala tena la kuanza kufuatilia tena, tuanze tukachukue tena mashine mpya dukani, kwa wakati huo ilikuwa usiku. Yeah, lakini mwisho wa siku tukafanikisha. Mwaka jana tena nikawa nafanya project na Benipo, kuna project zake alikuwa anafanya ikiwemo na moja ya Corona aliachia, kompyuta ikadedi, watu wanarekodi.
Ikabidi tena tukachukue mpya tuanze tena kufanya installation na nini. Kuna kazi nyingi ambazo umefanya watu wanazitaka, lakini mashine ikidedi tayari na kurudisha nyuma, watu wanaanza kudai, wanakuwa na mieyusho na uaminifu zero ya.
Okay, sawa. Project gani ambazo unataka kutuletea mjini kwa sasa hivi? Yani project gani ambayo unaona kwamba hapa muda si mrefu hapa zinashuka hapa za Papa mwenyewe, Papa kama Papa, maana pia ni mwanamuziki mzee wangu, unaimba pia.
Kuna ngoma nafikiri kama nilivyosema kuhusu Nito na kuhusu mimi pia ni hivyo hivyo. Tunashukuru Mungu tumejaliwa uzima na nini, mambo mengi yamepita kuhusu mwaka huu, na pia tunasubiri huu mwezi mtukufu uishe, tunaweza tukaanza kuachia project. Binafsi na project yangu ni collab na msanii mkubwa ambaye yuko mainstream, natarajia kuiachia, lakini haijawa official kabisa kumtangaza. Yeah, lakini project ambayo ishaisha kila kitu, yani kila kitu inasubiri tu kuachiwa. Yeah.
Okay, sawa, iko hivyo bana. Tunaingia kwenye awamu ya pili ya exclusive interview. Hapa hivi huwa tunauliza maswali fulani simple simple ambayo pia majibu yake yanakuwa simple tu na mambo yanakuwa mazuri sana. Bana Papa, uko tayari mzee wangu kwa kiti cha moto? Sababu tunatoka tunahamia kwenye kiti cha moto.
Nipo sawa.
Au sio bana?
Nipo sawa.
Papa, umewahi kuachwa?
Kuachwa.
Yeah. I mean na mpenzi, mke, fiancé and stuff like.
Hapana. Yeah.
Kitu gani ambacho kikitokea mzee wangu utaacha kabisa, yani utaacha kazi ya production mazima, yani ikitokea hicho kitu unaweza bana, mimi ikitokea kitu hiki mi production naacha.
Ni kidedi.
Yeah.
Kitokea kifo mi production naacha.
Au sio? Okay, sawa. Unaweza kukagua simu ya mpenzi wako, yani ile ameacha simu nini kajichanganya pale papa, alafu unajua password ile.
Nakagua sana mzee.
Why?
Mpenzi wangu, sisi binadamu hatujakamilika. Mwisho wa siku mnaweza mkaa mpo sawa tu, lakini changamoto kama hizo zinatokea. Lazima nikague simu, lazima nijue mpenzi wangu ana lifestyle gani. Kwa hiyo siwezi nikaishi nikiwa najibana bana. Alafu ni mpenzi wangu. Akishakuwa mpenzi wangu bwana, lazima nijue kila kitu chake.
Sawa. Tunajua unazo pesa mzee wangu. Achana na pesa za benki. Mfukoni mwako hapo kiasi gani kimebakia ufikishe milioni 1?
Mfukoni mwangu imebakia 970,000.
Ni rais wetu wa sasa hivi ana salamu yake, na kusalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe tunatakiwa tujibuje? Hilo la moto.
Sio la moto nalijua, alafu limenitoka, ndo kinachoniuma.
Okay, sawa. Hiko ndo kiti cha moto mwanangu. Mimi naitwa Twalib TZ, nilikuwa na Papa hapa hivi. So kazi zake nyingi utazisikia. Mikono michafu ya Papa pia lazima itafanya jambo hapo. Utasikia baadhi ya beat pia. Atakuonjesha by the way. Umeona vitu hivyo eh?
Mi nijaribu kuwashauri au kuwa motivate kitu kwamba kila kitu kinawezekana, ni swala la muda. Kwa sehemu yoyote ulipo wewe ukikaza kaza tu bidii na kuweka nguvu kwenye kile unachokifanya na kukipenda, kila kitu kinawezekana. Mi binafsi napatikana Beyond Production, maili 2, Dodoma, Tanzania. Mitandao ya kijamii natumia papa_tz Instagram, Facebook natumia Papa TZ na YouTube Papa TZ. So kama ukitaka kunipata labda kuorganize na mimi kuongea chochote kile kinachohusiana na sanaa, ushauri au kazi, unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii.
Bane, kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba Umoja wa Wanaume Bahili wamesema kwamba kuanzia sasa wanaume wote ambao mnajijua kwamba ni bahili kuonga mwisho 10,000. Si unafahamu zile? Iko hivyo bana. Mimi ni Twalib TZ, hii ilikuwa ni exclusive interview leo ya OSTV Tanzania, na tulikuwepo hapa pia ndani ya studio za Beyond Records. Lengo lilikuwa ni moja tu, kuja kuongea na Papa, kuja kufahamu bwana huyu Papa ana vipi vikubwa ambavyo vimemfanya yeye aitwe Papa pia. Of course tumepiga naye story nyingi sana pia, umeweza kufahamu mengi sana. Kazi inabaki kwako ni moja tu. Unachotakiwa kufanya hapo ni kucomment chochote kile pale chini pia, lakini contact zake umezipata, so unaweza ukafanya mpango kama unahisi una kipaji, I mean talent ya kweli, uweze kuibuka pia pande hizi za maili 2 hapa, uweze kurekodiwa mziki wako vizuri zaidi, au sio bana? Itakuwa hivyo bana. Subscribe hapo, afu kisha subscribe pia utaona kuna alama ya kengele unaweza ukabonyeza ili tuendelee kuwa sawa, alafu iwe mpango mzima. Lakini for now Mimi nakuaga bana. Hii ilikuwa ni exclusive interview ya OSTV Tanzania, so till next time.
Asante kwa kutazama OSTV.